Mpendwa mtazamaji, mahali popote unaponifuatilia, nachukua nafasi hii kukusalimu sana katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Nikukaribishe siku ya leo darasani. Mahali hapa Mungu ametupa neema ya kufundishana masomo mbalimbali, kuombeana, kushauriana kwa mambo mengi ambayo Mungu ametupa kibali kuweza kuyafanya. Kama ni mara yako ya kwanza, ni kuombe uweze kusubscribe channel hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata update mbalimbali za masomo na vipindi ambavyo tunavituma mahali hapo. Basi wakati unaendelea kufanya hivyo, naomba tukaribishe matangazo. Mpendwa mtazamaji, baada ya matangazo hayo, sasa nikualike moja kwa moja tuingie kwenye somo letu la siku ya leo, na somo hili lina ujumbe unaosema sababu unazopaswa kuzifahamu ili uweze kujiimarisha. Sababu unazopaswa uzifahamu ili uweze kujiimarisha katika maisha yako. Katika somo hili tutaona sababu mbalimbali ambazo zitatusaidia sisi kuweza kujiimarisha katika maisha yetu, lakini pia tutaona njia tunazoweza kuzitumia ili sisi tuweze kujiimarisha katika maisha yetu. Sababu ya kwanza kwa nini unapaswa ujiimarishe mwenyewe katika maisha yako. Sababu ya kwanza inasema jiimarishe ili uweze kumshinda yule mwovu. Jiimarishe ili uweze kumshinda yule mwovu. Katika barua ya kwanza ya Mtume Yohana sura ile ya 2 mstari wa 14, neno la Mungu linasema, nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Nanyi mmemshinda yule mwovu. Angalia neno ambalo linalozungumza hapa, anasema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu. Kwa hiyo pasipo neno la Mungu hawa watu hawana nguvu, na pasipo nguvu hawa watu hawataweza kumshinda huyu mwovu, hawataweza kumshinda shetani, hawataweza kuzishinda nguvu za Mungu. Kuna wakati mwingine tunaweza tukapita kwenye mazingira magumu ambayo mazingira hayo yamesababishwa na nguvu za giza. Kama hatutajiimarisha sisi, maana yake hatutakuwa na nguvu za kushinda kwenye wakati huu ambao tunaupitia. Kwa lazima ujiimarishe ili uweze kumshinda mwovu. Tambua ya kwamba mwovu si mdhaifu, mwovu ana nguvu. Ili uweze kumshinda mwovu ni lazima uweze kujiimarisha, uweze kujiimarisha. Na hapa tunamwona Mtume Yohana anawaonyesha vijana ya kwamba wanaweza kujiimarisha kwa sababu wanalo neno la Mungu. Neno la Mungu pia linakusaidia kujiimarisha. Hapo mbeleni katika kipindi kijacho nafikiri tutaona kwa upana wake namna ambavyo neno la Mungu linatumika kutuimarisha katika maisha yetu. Kwa hiyo ukifanya mzaha, adui anaweza kukuangamiza vibaya sana.
Kwa sababu adui si mdhaifu, adui ni mwenye nguvu, adui ni mwenye nguvu. Lakini tunashinda yote kwa sababu tunaye Mungu, tunaye Yesu Kristo mwenye nguvu zaidi ya adui. Lakini hatuwezi kushinda hivi hivi tu kwa kukiri maneno. Tunashinda kwa sababu tutafanya kile ambacho Mungu anatuhitaji tukifanya, ili kitusaidie sisi kuimarika na kumshinda adui. Kwa hiyo ili uweze kuimarika, jambo la kwanza, hakikisha neno la Mungu linakaa ndani yako. Neno la Mungu linakaa ndani yako na unajiimarisha hapo, na unapojiimarisha basi unashinda nguvu za adui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia jambo lingine ambalo litakalo kusaidia wewe uweze kujiimarisha, jambo hili ambalo linakuonyesha wewe sababu kwa nini unatakiwa ujiimarishe, jambo hili ni muhimu sana. Sema jiimarishe ili uweze kukimbia mbio vizuri. Jiimarishe ili uweze kukimbia mbio vizuri. Kwenye Zaburi ile ya 19 mstari wa 4 hadi wa 5, Zaburi ya 19 mstari wa 4 hadi mstari wa 5, neno la Mungu linasema, sauti yako imeenea duniani mote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Katika hizo ameliwekea jua hema, kama bwana harusi akitoka chumbani mwake, la furahi kama mtu aliye hodari kwenda mbio katika njia yake. Nitarudia ule mstari wa 5 ambapo anasema pale, la furahi kama mtu aliye hodari kwenda mbio katika njia yake. Kuna watu katika njia zao hawaendi mbio. Kwa nini hawaendi mbio? Ni kwa sababu hawajajiimarisha. Nitatolea mfano, kuna watu wameingia mwaka 2025 wakiwa hawajajiimarisha, wameingia mwaka 2025. Hauwezi ukapigana vita ya leo kwa nguvu uliyokuwa nayo jana. Lazima ujiimarishe. Unapojiimarisha unapata nguvu kubwa, unapata uwezo mkubwa. Uwezo uliokuwa nao jana, unapojiimarisha, Mungu leo hii anakupa uwezo mkubwa. Mungu anakupa uwezo mkubwa wa kushinda zaidi ya kushinda. Huwezi ukaingia kwenye vita fulani ukasema jana nilishinda, kwa hiyo naingia katika vita hii ya leo naamini nitashinda. Ni kweli unaweza ukajitia moyo, lakini swali langu, umejiimarisha? Unazo nguvu za kutosha katika vita hii ya leo? Kwa sababu adui ni mjanja. Adui anafahamu jana ulimshinda kutumia kitu gani, anafahamu ulipita wapi na ndio maana ulishinda. Sasa kama utaenda kama ulivyoenda jana, uwe na uhakika adui amekwisha kujua jana ulitumia mbinu ipi kumshinda. Kwa leo anapokuja anakuja kamili, amejipanga. Lazima ujiimarishe. Unapojiimarisha, kuna namna Mungu anakuachilia nguvu, kuna namna Mungu anakupa uweza, na unashangaa unaenda mbali zaidi. Utagundua kuna watu wanaanzaga mwaka vizuri, wanaanzaga mwaka kwa mipango vizuri tu, malengo yao yanakuwa mazuri, lakini mwaka unapoanza kuchanganya, mwaka unapoanza kwenda, unakuta mtu alianza kufanya biashara, lakini unapofika mwezi wa tatu nguvu zake zinapungua za kufanya kazi, nguvu zake zinapungua za kufanya biashara. Unashangaa mtu alikuwa na juhudi kubwa mwaka ulipoanza na akaweka malengo yake na akaanza vizuri sana, lakini kadri siku zinavyozidi kusogea nguvu zake zinakwisha. Kwa nini? Huyu mtu hakujiimarisha. Unapojiimarisha unakuwa hodari, lakini pia unaenda mwendo mrefu, unapiga mbio kwa namna kubwa. Kwa nini unapiga mbio kwa namna kubwa? Ni kwa sababu ulijiimarisha. Mtunga Zaburi anasema katika kitabu hiki cha Zaburi ya 19 mstari wa 4 hadi wa 5 anasema, sauti yao imeenea duniani mote na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Katika hizo ameliwekea jua hema, kama bwana harusi akitoka chumbani mwake, lafurahisha kama mtu aliye hodari kwenda mbio katika njia yake. Mtu huyu anaenda mbio katika njia yake. Maana yake nini? Anaenda mbio katika njia yake, hakati tamaa, anakimbia kwa kasi zaidi, anaenda kwa namna ya hali ya juu katika mipango yake, katika malengo yake, hakati tamaa. Hata kama kuna mambo mbele yake yametokea kumzuia, lakini hatozuiliwa ile mbio yake, atakimbia kuhakikisha kwamba anafika kwenye kilele cha mafanikio yake. Ukijiimarisha hautachoka njiani. Ukijiimarisha hautakata tamaa.
Ukijiimarisha, safari yako itakuwa nyepesi. Hata kama kuna magumu yatakayotokea mbele yako, hautayatazama yale magumu kama magumu. Utaendelea kusonga mbele huku ukitazama mafanikio yaliyokuwa mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilikuwa naangalia watu wanaokimbia, wanaofanya riadha. Mtu mmoja alikuwa amekimbia na alikuwa anaongoza kundi, lakini alichoka sana. Alikuwa anaongoza wenzie, alichoka sana, akaanguka, lakini akajitia nguvu, akasimama tena, akaendelea na mpaka akashinda. Alipofika chini, aliposhinda akaanguka chini akiwa mwenye furaha na amani. Lakini pamoja na kwamba ameanguka chini, pamoja na kwamba wakati ule amechoka, lakini aliipokea ile taji. Usikate tamaa unapojitia moyo, unapojiimarisha, maanake haukati tamaa. Hata kama njia yako itakuwa ni ngumu ya kuyapata hayo mafanikio, hata kama kweli utapitia kwenye miiba itakuumiza, itakuchoma choma, utapita kwenye wakati mgumu, lakini utashangaa unayafikia mafanikio kwa sababu ulijitia moyo, ulijiimarisha. Kwa hiyo jiimarishe ili uweze kupiga mbio vizuri, jiimarishe ili uweze kuyafikia mafanikio yako. Watu wengi nimekwambia wana malengo mazuri, wameanza mwaka vizuri, lakini utashangaa katikati ya mwaka au robo ya mwaka wamekata tamaa. Kwa nini wamekata tamaa? Ni kwa sababu hawajajiimarisha. Sababu itakayokusaidia wewe kujiimarisha itakusaidia sana uweze kukimbia mbio vizuri katika njia zako. Kwenye kazi yako utaenda mbio, kwenye biashara utaenda mbio, kwenye huduma utaenda mbio. Maana yake nini? Kuna mafanikio yatakayozaliwa hapo, kuna mafanikio yatakayotokea mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho, alafu tuende kuomba. Siku nyingine tutaendelea na ujumbe huu. Jambo la mwisho, jiimarishe ili uweze kuwasaidia watu wengine. Jiimarishe wewe ili na wewe uweze kuwasaidia watu wengine. Hautawasaidia watu wengine kama wewe utakuwa ni dhaifu. Lazima uwe imara wewe. Unapokuwa imara wewe utawasaidia watu wengine. Huwezi ukamtia moyo mtu wakati wewe muda huo umevunjika moyo. Lazima kwanza wewe ujengwe katika imani vizuri. Lazima ndani yako kwanza uwe imara, alafu kisha ndio umtie moyo mtu mwingine. Hayupo mtu mwenye huzuni anayeweza kumtia moyo mwenye huzuni mwenzie. Hayupo mtu mwenye huzuni atakayeweza kumtia moyo mtu aliyekata tamaa, ila yupo mtu mwenye matumaini anayeweza kumtia moyo mtu aliyevunjika moyo na kukata tamaa. Mtume Paulo anawaandikia Warumi kwenye barua yake sura ya 15 mstari wa kwanza anasema, basi imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wao wasio na nguvu, wala haitupasi kujipendeza wenyewe. Nitarudia hapo. Anasema basi imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wao wasio na nguvu, wala haitupasi kujipendeza wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nitatoa mfano. Ukiona mtu amepita kwenye jambo gumu, pengine hata ameanguka kwenye dhambi, pengine hata kuna magumu yametokea katika maisha yake, ukamwona mtu mwingine baada ya kumsaidia katika ule udhaifu aliokuwa nao ili kushinda, ili yule aliyekuwa na udhaifu kuwa imara, badala yake unaona yule mtu wa pembeni anaanza kuzungumza maneno ambayo sio sahihi, anamsema vibaya mwenzie, pengine anaendelea kumchafua mwenzie. Tambua mtu huyu hana uimara wowote, hana uimara wowote. Mtu aliye imara ndani yake, aliyejiimarisha, anapomwona mwenzie ni dhaifu, anampokea na kumbadilisha na kumsaidia. Hata nitatoa mfano hata humu makanisani, wakati mwingine tunaposikia mtu fulani ameanguka kwenye dhambi, baada ya kumsaidia, tumekuwa ni watu ambao tunaendelea kumwambia shetani ya kwamba wewe shetani una nguvu, umeshinda. Kwa nini? Kwa sababu kwa maneno yetu, baada ya kumsaidia mwenzetu, sisi ndio tunakuwa chanzo cha mwenzetu kuendelea kupotea na kuzama katika dimbwi la dhambi, kwa sababu hatumsaidii. Ni mara ngapi umemwona mwenzio ameanguka kwenye dhambi na ukatamani kumsaidia kutoka katika dhambi na kusimama kuwa mtakatifu, lakini badala yake unasema yule alijisikia sana, alikuwa anajifanya ni mtakatifu, alikuwa anaimba sana, alijifanya yeye ni mwombaji mzuri sana. Kiko wapi? Maneno ya mtu wa namna hii Tambua ya kwamba si mtu aliyekuwa imara. Mtu imara anapomwona mwenzie ameanguka dhambini, anamchukua na kumbadilisha na kumwombea. Katika amri ya 8 inatutaka kuwasaidia wenzetu, majirani zetu, marafiki zetu, sifa zao zisiharibike. Lakini angalia wewe, unamsaidia huyo aliyekuwa karibu yako, sifa yake isiharibike. Kwa nini? Kwa sababu hata unaposikia sifa yake imeharibika, baada ya kumficha, baada ya kumsaidia, wewe ndio unayetangaza, unatangaza mabaya yake, unatangaza mabaya ya jirani yako, unatangaza madhaifu ya jirani yako kuliko hata mema yake. Halafu unajiita wewe ni Mkristo. Kama wewe ni Mkristo na una tabia hii, maana yake wewe ndani yako hauna uimara wowote. Mtu imara anaficha madhaifu ya mwenzie, anamsaidia, anamsaidia. Yesu alitusaidia katika maisha yetu ni kwa sababu alikuwa imara ndani yake. Alificha madhaifu yetu, akavaa uchafu wetu, akavaa aibu yetu. Alafu sisi leo hii tuko imara kwa sababu yuko Yesu aliyebeba madhaifu yetu. Kama Yesu alikubebea madhaifu yako wewe, alibeba uchafu wako. Ninapozungumza hivi unatambua uchafu uliokuwa nao ni uchafu mkubwa kiasi gani, lakini Yesu wewe bado aliubeba uchafu wako na akakubadilisha wewe. Leo watu wanakuheshimu, lakini yuko Yesu ambaye alikubeba. Kwa nini wewe unashindwa kumbeba mwenzio? Kwa nini unashindwa kuyabeba madhaifu ya mwenzio? Ukishindwa kuyabeba madhaifu ya mwenzio, tafsiri yake wewe nawe ni dhaifu. Na ndio maana unaona watu dhaifu, watu imara hawarudishagi visasi kwa watu waliowakosea. Watu imara wanatenda mema kwa wale waliowafanyia mabaya. Ukiona wewe unawatendea wenzako mabaya, wale ambao waliokutendea mabaya, maana yake wewe ni dhaifu. Mtu imara hawezi kurudisha mabaya kwa mabaya. Mtu imara hurudisha mema kwa mabaya. Ametendewa mabaya, anarudisha mema. Amefanyiwa ukatili, yeye anafanya mema. Hatazami yale mabaya, anachotazama ni Yesu Kristo aliyekuwa ndani yake. Maana Yesu ni asili ya mema. Kama Yesu ni asili ya mema, hata yeye pia inamlazimu kufanya mema. Yesu alitukanwa, lakini Yesu hakuwatukana waliomtukana. Yesu alitemewa mate, lakini Yesu hakuwatemea mate waliomtemea mate. Yesu alidhihakiwa, lakini Yesu hakuwadhihaki wale ambao walimdhihaki. Yesu alipigwa, lakini Yesu hakuwapiga wale ambao walimpiga. Yesu aliwatendea mema wale waliomtendea mabaya. Mwisho anasema, Baba, uwasamehe watu wao kwa sababu hawajui walitendalo. Swali, je, ni kweli wale watu walikuwa hawajui wanaolitenda? Lakini Yesu aliona ya kwamba kama wangalikuwa wanajua wanaomtendea ni nani, wasingalitenda. Na hata wao wanaokutendea hawajui wewe ni nani. Wangalijua wewe ni nani, wasingekutendea wewe ubaya, wasingekutengenezea hivyo vibaya. Kwa hiyo lazima uweze kuwasamehe, lazima uweze kuwatendea mema, na unapowatendea mema unaruhusu nguvu ya Mungu kuingia ndani ya maisha ya hao watu, na pia unaruhusu nguvu ya Mungu kuendelea kutenda makuu katika maisha yako, kwa sababu haijalishi walikutendea ubaya wa namna gani, walifikiria kwamba watakupoteza. Angalia Yusufu, ndugu zake walimtendea mabaya, walifikiria kwamba wanampoteza Yusufu. Yusufu angekuwa mtu mwingine, angeweza kurudisha mabaya kwa ndugu zake, lakini kwa sababu Yusufu alikuwa imara ndani yake, hakurudisha mabaya kwa mabaya, alirudisha mema kwa mabaya aliyotendewa. Aliwapatia ndugu zake chakula, lakini kumbuka ndugu zake walimuuza. Kuna wakati mwingine tunapowatendea watu mema kwa mabaya waliyotutendea, tunadhihirisha kwamba Mungu wetu ni pendo, Mungu wetu ni mwenye upendo, Mungu wetu ni pendo. Pendo unayonitazama, mambo haya ambayo nimesema yakusaidie kujiimarisha. Kuna raha kubwa na kuna amani na kuna furaha kubwa na kuna ushindi na kuna baraka wewe unapojiimarisha. Mungu akutie nguvu pale ulipo, Mungu akusaidie kwa maombi, maombezi na ushauri. Unaweza ukanitafuta kwa namba hii 0655 91 90 17. Tukutane wakati mwingine kwenye darasa hili, tutaendelea kujifunza somo hili linalokuonyesha sababu za wewe kujiimarisha, lakini pia tutaona njia unazotakiwa uzitumie ili uweze kujiimarisha. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, Baba uliyeziumba mbingu na nchi, asante sana kwa ajili ya mpendwa huyu ambaye nimeungana naye toka pale alipo. Ninafahamu huyu mtu yuko nyumbani kwake ananitazama, kuna mwingine yuko kwenye chombo cha usafiri sahii ananitazama, mwingine yuko ofisini sahii ananitazama. Kila mtu Mungu, ninakusihi kwa njia ya neno hili Ukamsaidie kutumia maarifa haya ili aweze kujiimarisha. Anapojiimarisha, umetuambia leo katika neno lako, Mtunga Zaburi anasema mtu anapojiimarisha anaenda mbio katika njia zake, na hata huyu Mungu muimarishe ili aende mbio katika hiyo kazi, aende mbio katika hiyo biashara, aende mbio katika maisha yake, kwenye hayo masomo aende mbio. Anapoenda mbio hatochoka, hatorudi nyuma, kwa sababu we Mungu utakuwa upande wake, utamtia nguvu, utamsaidia, utamtia moyo. Mahali pa kukata tamaa atasimama na kusonga mbele, kwa sababu nguvu zako Mungu ziko ndani yake. Endelea kuwa pamoja naye, endelea kumsaidia, endelea kumbariki, endelea kumpigania katika maisha yake, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kwa maombi zaidi unaweza ukanitafuta kwa namba 0655919017. Mungu akubariki, ninakutakia amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Amen.